Ramadhani Abubakari ni mlemavu. Kwa sasa anasimamia shirika la maendeleo la viziwi na jamii. Leo anahudhuria mkutano maalum ulioandaliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi hapa jijini Arusha. Anatoa maoni yake kwa mkurugenzi wa tume hiyo Dr. Charles Mahera jinsi ya kuweka mazingira yatakayowawezesha watu wenye ulemavu kupiga kura.
Tunaomba ndani ya vituo vya mpiga kura siku ya wasimamizi wawepo wa wakalimani ambao wataweza kutupatia maelekezo na sisi tukaelewa, tukaweza kupiga kura kwa ufasaha sawasawa na watu wengine. Sisi tunategemea mkalimani kuweza kuelewa. Ninashukuru sana.
Abdallah ana matumaini kwamba viongozi watakaochaguliwa katika awamu hii wataweka mbele maslahi ya watu wenye ulemavu, kuwasikiliza, kupaza sauti zao na kutatua changamoto ambazo zinawakabili hasa za miundombinu.
Tukishachagua viongozi, tunatumaini ndani ya viongozi hao kuna wawakilishi wa walemavu. Kwa hiyo wawakilishi wa walemavu watakuwa wanafahamu changamoto zetu, matatizo tunayoyapata ndani ya jamii.
Katika majukwaa ya siasa, wagombea wananadi sera zao kwa wananchi. Ni kwa kiasi gani sera hizo zinawagusa wananchi katika maeneo yao?
Mfano leo hii amegusia masuala ya ulinzi shirikishi, amegusia swala la wazoaji taka. Kwa hiyo swala zima linahusu swala la wananchi wa kata hii.
Tunahitaji uhuru na haki. Vitu vipo na vitu vilikuwepo na vitu vimefanyika vingi.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi inasema maandalizi ya uchaguzi kwa nchi nzima yamekamilika kwa asilimia 80 na kwamba vijana wenye umri wa kuanzia miaka 18 hadi 35 ndio kundi kubwa kabisa la watu la wapiga kura lililojiandikisha.
Njombe oye! Maendeleo oye! Maendeleo.